Ofisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Patrick Aaron Pilima Mfugale amefariki. Mfugale amefariki huku akiwa ameacha alama kadhaa katika sekta nzima ya miundombinu kutokana na uchapakazi wake uliotukuka, uzalendo na uaminifu, na kupelekea aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuliita daraja la juu la Tazara jina la Mhandisi Mfugale. Je, Mhandisi Mfugale ni nani? Mhandisi Mfugale alizaliwa Ifunda mkoani Iringa. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Consolata Fathers Primary School mkoani Iringa. Alijiunga na masomo yake katika sekondari ya ufundi Moshi mkoani Kilimanjaro na kuhitimu mnamo mwaka 1975.
Are you all my personal dream?
Mwaka 1977 Mfugale aliajiriwa katika Wizara ya Ujenzi. Ajira haikumzuia kuendelea na masomo ya juu. Alipata udahili katika chuo cha Rock cha huko India, ambapo mwaka 1983 alijipatia shahada yake ya kwanza katika fani ya uhandisi.
Everything you know is in your mind.
Baada ya hatua hiyo aliendelea kuchapa kazi hadi mwaka 1991 ambapo alisajiliwa rasmi kama mhandisi mtaalamu, na mwaka uliofuata yaani 1992 Mfugale aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa. Kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1995 alitunukiwa shahada yake ya pili katika chuo kikuu cha Loughborough nchini Uingereza akiwa amejikita kwenye eneo la uhandisi. Mfugale alitunukiwa tuzo ya Distinguished Engineering Accomplishment mnamo mwaka 2003.
Everything you know is in your mind.
Aliteuliwa kuwa mhandisi mkuu wa madaraja nchini Tanzania, wakati huo huo na akiwa masomoni nchini Uingereza mwaka 1995 ambako alijikita katika utafiti wa ujenzi wa madaraja nchini. Kupitia utafiti wake, Mfugale alitengeneza mfumo wa usimamizi wa madaraja nchini ambao ulifahamika zaidi kwa kimombo kama Tanzania Bridge Management System. Mnamo mwaka 2014 alisajiliwa kuwa mhandisi mshauri na kuwa mwanachama wa Chama cha Wahandisi Tanzania. Kwa ufupi, katika maisha yake ya uhandisi, Patrick Mfugale alijikita zaidi katika madaraja. Kwa ufupi, Tanzania imepoteza mhandisi mahiri wa madaraja. Miongoni mwa kazi za kukumbukwa ni pamoja na daraja la Malagarasi lenye mita 178 kwa shilingi za Tanzania milioni 300, daraja la Mkapa Rufiji, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Msumbiji, daraja la Rusumo, daraja la Kikwete huko Malagarasi, daraja la Nyerere linalopita juu bahari ya Hindi Dar es Salaam.
Are you all my personal dream?
Fupi, kazi ni nyingi na za kukumbuka. Hadi anaaga dunia, Mfugale kupitia TANROADS alikuwa akisimamia miradi mikubwa ya madaraja ikiwemo la Selander. Na ukisema ufuatilie maisha ya Mfugale utakutana na idadi kubwa ya kilomita za barabara na mamia ya madaraja, ambapo miundombinu hiyo imefungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Hakika mwamba umelala, hatutokuona tena hapa duniani. Umefunga mdomo, hatutosikia takwimu za maendeleo mbalimbali ya miradi ya barabara wala madaraja kutokana na kinywa chako kufunga. Lakini Watanzania wakitazama flyover iliyopo Tazara na ile ya Ubungo, achilia mbali miradi mingine mikubwa na ya kimkakati inapoendelea, watakuona ukizungumza. Hata wakifunga macho yao wasitaki kuona ulichofanya, madaraja na barabara zitapaza sauti. Mhandisi, pumzika kwa amani. Mimi ni Debora Senyagwa.